And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
When God said, do not conform to this world,
Pale Mungu aliposema usizoelezwe na dunia hii,
it is because this world is too small for God.
kwa sababu hii dunia ni ndogo sana kwa hilo,
It's too small. God is bigger than this world.
kwa sababu Mungu yeye ni mkubwa kuliko hii dunia,
And what he can do in your life is bigger than what you have already seen in this world.
na kile ni anachotaka kufanya katika maisha yako ni kikubwa kuliko hata kile ambacho ushawahi kukiona katika hii dunia.
So God does not want us to limit him to this world.
Kwa sababu Mungu yeye hataki sisi tumkwamishe kutokana na vitu vya dunia hii.
That's why he said,
Ndio maana
rather be renewed in your mind
akasema ufanye upya kwenye nia yako, nia zenu,
so that you can prove the will of God.
ili uweze kuthibitisha mapenzi ya Mungu.
To prove the will of God,
Kuna kuthibitisha mapenzi ya Mungu
your mind has to be thinking above of this world.
kwamba akili yako iweze kufikiria kwa njia kubwa zaidi kuliko hii dunia.
That's who our God is.
Hivi ndivyo Mungu wetu alivyo.
Don't limit God with just a small job that you see here in this world.
Usimkwamishe Mungu kwa ile kazi ndogo ambayo unaiona katika hii dunia,
Just healing a pain,
ni kupata tu hapa na pale,
that's solving that small problem here and there.
kutatua tatizo hapa na pale.
No, God is bigger than that.
Mungu ni mkuu kuliko hivyo.
Stop relating God with small things.
Usimhusishe Mungu na vitu vidogo.
If you limit God with small things, you will never see the will of God.
Kama ukimkwamisha Mungu kwa vitu vidogo, hautaweza kuona mapenzi ya Mungu,
Because the will of God is much, much bigger than what you see in this world.
kwa sababu mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko kile unachokiona katika hii dunia.
Yeah, that's it, people.
Ni hivyo, ni hivyo.
That's it. Don't relate God with anything that you see here.
Usimhusishe Mungu na chochote unachokiona hapa.
I repeat, He is much bigger than what you see here.
Narudia, Mungu ni mkubwa kuliko chochote unachoweza kukiona hapa duniani.
That's why he says, don't conform to this world.
Ndio maana akasema usilizike na dunia hii.
In other words, erase this world from your mind if you want to relate with God.
Kwa mwingine kwa sababu kusema jitoe mwenyewe katika hii dunia na mawazo ya hii dunia kama unataka kuhusiana na yeye.
And once you renew your mind
Na pale unapofanya upya akili yako, nia yako,
and you begin to live by faith,
na ukaanza kuishi kwa imani,
God will do what you have never seen anywhere.
Mungu atatenda vitu ambavyo hujakuona kokote.
Did you understand that?
Je, umeelewa vizuri?
Of course, you need to come to the church to understand this.
Hakika inakupasa uje kanisani upate kuelewa haya,
We don't have time to talk more about this.
kwa sababu hatuna muda mrefu wa kuzungumzia hapa.
We pray for the workers.
Tunaombea wafanyakazi sasa hivi,
Let's take a short break. We come back with the prayer.
na tuchukue mapumziko mafupi, turudi kwa maombi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back now.
Na tumerudi tena,
And it's a moment of prayer.
ni wakati wa maombi.
Get your water in your hands.
Chukua maji yako mkononi, funga macho yako.
Close your eyes. Oh my God, my Lord and my Father, you are bigger than this world and anything that is in this world. That's why you said for us not to conform to it. Because if we limit our vision to what we see in this world, we will never relate with you because you are much bigger than this world. You are beyond. You are beyond. So that's why you say for us to renew our thoughts, to think of you out of this world. This is the vision we ask from you, because it will give us genuine faith in you. My God, we pray at this moment for the workers, that you may bless those who are struggling at work, those who are business people. They wake up and run around every day. The students, even though the schools are closed for some, but bless them because next year they go back to school. My God, we ask you to rebuke all the evil spirits from the ways of your people in the name of Jesus Christ and give them victory, my Lord.
We declare this day blessed. Bless the water they are holding in their hands when they use it, my Father. Give them the strength, the power for their mind to be renewed. In Jesus' name, amen. You are blessed. Your day is blessed.
Umebarikiwa na siku yako imebarikiwa.
We are going to be back tomorrow with another Workers' Prayer episode.
Tutakuja tena hapa na kipindi kingine cha maombi ya wafanyakazi.
God bless you. Good day.
Mungu akubariki, kuwa na siku njema.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.